Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hivyo Kelin alizungumza pia akagusia jinsi gani ambavyo wao wapo kwa ajili ya kushindana.
Ndio
Anasema sisi tunapambana, hii ni robo fainali yetu ya 8 tunashiriki na tumeshashiriki fainali, tumeshiriki nusu fainali miaka ya 70 na fainali miaka ya 90. Hatupo hapa kwa ajili ya kubishana au kushindana na mtu yoyote, ila muhimu zaidi hatutaki kutishwa na mtu.
ya kale.
Hayanuki
Yaani sasa hivi huwezi ukatuambia eti sisi tuliqualify mwaka 70 wakati tunahitaji qualify sasa hivi.
kabisa.
Yaani sasa unakutana na baba yako anakuambia nilikuwaga tajiri mwaka 1980, alafu wewe hujawahi kunufaika na huo utajiri wake. Ndio kitu ambacho anakifanya. Simba inahitajika kuqualify sasa hivi kwenda robo finali, sio kuniambia eti miaka ya 70. No. Kuna mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wapo miaka ya 70. Hapo unaposema miaka ya 70 maana ni wale wachache wazee ambao wapo. Lakini sasa hivi generation ambayo ipo sidhani kama wengi walikuwepo miaka ya 70.
Ndio.
Watu wanataka kuona sasa hivi inatakiwa Simba kufanya nini. Baada ya maneno mengi Simba inafanya nini? Baada ya kuenda away na kuconcede 2 goals, game plan yetu sisi ni ipi? Lakini kusema eti miaka ya 70 tuliqualify, no, it doesn't make sense. Mimi nahitaji sasa hivi na mpango mkakati wa sasa hivi kuqualify ni upoje. Kwa hiyo nafikiri hii haiondo
Kwani nani anayewatisha Simba? Kwa sababu Mangungu hapa amesema hatutaki kutishwa na mtu. Nani anayewatisha?
Asa, watu wanashambulia kwamba walisema wao sijui walikutana na timu dhaifu hawakuweza, ndio maana walienda mpaka fainali, wao nao wanashindwa kwenda fainali ya kombe la shirikisho. Yaani Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho ameacha deni kwa Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho. Inawezekana wao wanasema wana hizo historia walifanya hivyo, lakini sisi kwenye picha ambazo zinaonyesha zenye rangi hatujaiona Simba ikifanya hivyo. Kwa hiyo Yanga kuqualify mpaka hatua ya fainali ina maana tayari ni deni la
Kwa Simba.
Kwa Simba
kwa Simba, na asipo qualify lazima watu watamngonga, na tayari sasa hivi watu washaanza kumngonga kwamba kule kashakula chuma mbili, huku tayari huku atoboi.
Lazima watu watauliza. Mwaka robo.
Kwa hiyo nafikiri pressure ipo. Yani pressure ipo kubwa kuanzia kwa viongozi, kuanzia kwa benchi la ufundi, pia kwenda kwa wachezaji. Lakini pia wanakumbuka kwamba tuna wachezaji ambao tulitamani kuwa nao na hatupo nao. Kwa hiyo nafikiri game itakuwa very very tough na haitakuwa nyepesi, kwa sababu kila mtu sasa hivi kwa Mkapa chuma 4 zinapatikana. Huyu anasema zinapatikana uwanjani haendi, hatafanya nini, afanya nini. Kwa hiyo anaachia wachezaji jukumu. Ni kama yaani hawajui wanatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana ya Simba kutafakuri. Yaani mtu mwenye kazi ngumu Fadlu. Fadlu ana kazi ngumu sana.
Unahisi akijifungia analia.
Yaani ile kiwanaume tu unajikaza. Ila wewe, yani wewe hebu assume Juma hauna Che Malone Fondoh kwenye benchi ya ufundi, ukiangalia una Chamou Karaboue,
Kwamba ungekuwa ongelia.
Replacement yake ni Hussein Kazi.
ukiangalia una Hussein Kazi. Angalia gap kutoka kwa Chamou Karaboue na Che Malone Fondoh
Half distance ya Chamou kuja mpaka kwa Kazi.
mpaka Kakazi. Alafu angalia kwenye goalkeeping, una goalkeeper ambaye hayuko fit, ambaye wewe ulifanya tathmini na benchi yako la ufundi kwa ujumla ukasema bora nimchezeshe huyu ambaye hayuko fit kuliko hawa ambao wako fit. Na tayari unaenda kwenye mechi ambayo tayari umesha concede 2 goals. Na tunajua historia ya Waarabu. Na unakumbuka tu jirani yako mechi ya mwisho alishindwa kupata bao hapa hapa Young Africans.
Yeah.
Ameshindwa kwenda hatua inayofuata. Wamekuja Waarabu na game plan yao. Maana Waarabu wanawezekana wasiwe perfect kwenye kucheza mpira mzuri, lakini mwalimu akisema game plan yetu ni hapa, tuka waste time as much as possible, labda tupate goli moja afu sisi tuanze kupoteza muda. Waarabu wana uwezo wa kupoteza muda kiasi hicho,
Na Kibaha hawana mazungumzo.
na hawana mazungumzo na hata mwamuzi. Yani na Simba pia wanatakiwa waombe wapate mwamuzi dume, yani mwamuzi ambaye akiona time wastage anaishughulikia hapo hapo kwamba jamani, mnafanya hivi, mnaongeza sekunde 30 hapa, nitaongeza dakika 1, zikija kuongezwa dakika 110 msije kushangaa huko. Lakini akipata mwamuzi ambaye naye Mwarabu akianguka naye yani anawapetipeti, mechi mapema tu.
Yaani mechi inatamatika mapema sana.
Okay. Well, CEO wa Simba amewajibu pia Young Africans kuhusiana na wale mbuzi ambao walikuwa wanawazungumza. Alisema mchezo uliopita walisema kuna wazee wafupi na mbuzi, lakini tuwatumie ujumbe kwamba kama mechi hii haikuhusu baki nyumbani. Well, huyo ni CEO wa Simba ameendelea kuwasisitiza hivyo kwa wale mashabiki ambao walikuwa wanataka, mashabiki wa Al Masry ambao ni wana uraia wa Tanzania walitaka kwenda kuisapoti.
Mwanae sana Juma wewe. Afu mbona kama jezi yao inaendana na hiyo gauni yako?
Zinafanana. Kwa hiyo usivae kesho hiyo.
Usivae kesho tutaanza kukuangalia dada vipi. Dada vipi?
Nimeona lakini hata Ally Kamwe naye amesema kwamba hawatojiengage na wale mashabiki wa Al Masry.
Okay.
Haitakiwi.
Ni nzuri.
Yes, nimeona akafanya kitu kizuri kwa sababu pia angeonyesha pia kukua upande mmoja na wale, pia angekuwa amechukulia poa pia kauli ya Gerson Msigwa.
Ni nzuri kama ni hivyo.
Lakini nikwambie wasiposhinda kama watakuwa wa kwanza kucheka.
Kwa hiyo
Of course.
kucheka watacheka, kucheka huwezi ukamzuia mtu, lakini msiende mkawapa watu support kuanzia dakika ya kwanza bado hamjajua.
Kwani wanazuiliwa kufanya hivyo? Hawazuiliwi. Sema ni wao tu wametumia busara kwamba okay.
Yes, lakini kama taasisi ndio imetoa tamko hilo.
Kwamba
Lakini tukimwona mshabiki mwingine pale, nadhani litakuwa ni jambo lao sawa wao binafsi.
Okay, tajiri aweka milioni 500 mezani. Taarifa imeandikwa na Mwanaspoti. Hii ni kuelekea mechi ya kesho ya Simba na Al Masry. Milioni 500 imewekwa mezani.
Mara mwisho Mo kaeka milioni 500 Simba ikashinda ilikuwa lini? Nakumbuka.
sikumbuki.
Kama vile anaekaga mtego.
Anaweka mtego kwamba ndio anachomaanisha.
Kwamba anajua tu watoboi au?
Kutoboa wanaweza wakatoboa.
Ndio inamaanisha anaweka akijua hela haitoki.
Wanaweza au hawawezi?
Wanaweza wakatoboa. Kama mipango itakuwa mizuri. Kwani wakati Yanga wanatuambia watashinda goli 4, si kila mmoja alikuwa amini?
Hivi kuna uchoyo wa pasi unaoendelea? Naona Mwanaspoti ameandika hapa dawa ya uchoyo wa pasi. Mbali na bonasi hiyo ya kufuru, Mwanaspoti linafahamu kuwa kutakuwa na mpango mwingine wa kukomesha issue ya itakuwa ndio hiyo issue ya uchoyo wa pasi. Nimejiongeza.
Yaani mechi is not about AHOUA, it's not about Mpanzu, it's not about Kibu, it's not about nani Ateba wala Mukwala.
Yeah.
It's about ile baji ambayo umeivaa mkono wako wa kushoto. Ipo karibu na moyo kabisa. Yaani ipo karibu na moyo kukukumbusha kwamba jukumu lako anatakiwa baada ya moyo wako inakuja baji ndo nakuja wewe.
Kabisa.
Yaani usitake sasa ni mimi ndo niliyeivushaga Simba. Kama kuna mtu kwenye nafasi nzuri, yaani kama iliandika Simba ilienda hatua inayofuata.
Kihistoria hautoandikwa wewe.
Kama mtu yuko kwenye nafasi nzuri, mpe aweze kuscore.
Edo Kumwembe ameandika Mwamposa ni Kibu Dennis na Mpanzu. Mwamposa